Wa imam al-mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu hiki Bulughul Marami cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na leo tutaendelea na hadithi ya tatu katika Babul Mawaqiti, mlango unaoelezea wakati wa swala kwa mujibu wa utaratibu, sio mazoea, ili ujue kwamba wakati watakiwa ujulikane kwa dalili, sio kwa mazoea. Basi hebu fanya safari siku moja, utoke kwa mfano hapa uende Kigoma, halafu ushazoea tabia yangu kwamba mimi saa 7, hutoikuta saa 7 tena. Kama magharibi umezoea saa 12:30, safiri, ukifika huko utaona. Sasa kitu gani kilichowafanya wao waswali tofauti nasi wakati tupo ndani ya nchi moja? Ni ilmu. Ndivyo inavyoelekeza kwamba muda unaingia, tunaupataje wakati? Ni dharura sana kusoma ilmu almiqati ili kuweza kuyajua vizuri haya. Anasema wa Rafi'i ibn Khadiji radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Rafi ibn Khadiji, Allah amridhie, qala, amesema kunna nusalli al-maghriba ma'a rasulillah, tulikuwa twaswali sisi magharibi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayansarifu ahaduna, na anaondoka mmoja wetu, kwenda kwenye mambo yake. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la yubsiru mawaqi'a nablihi, anasema la yubsiru, anaona mawaqi'a nablihi, anasema sehemu ya chembe chake, mawaqi'a nablihi, sehemu ile ya chembe chake. Annabli ni nini? Ni sihamu la Arabi, ni ule mkuki ule mkuki wa Waarabu ule. Sasa kuna ile sehemu ya kuweza kuweka ule mkuki kwenye ule upinde. Kwa hiyo mtu aiona. Ina maana hapa yaonyesha kwamba magharibi ilikuwa haiswaliwi wakati wa giza. Wanamaliza kuswali wanaondoka kwenda katika mambo yao, lakini mawaqi an-nablihi, ile sehemu ya chembe chake anakuwa anaiona. Muttafaqun alayh. Hadithi hii amepokea Imamu Bukhari na Muslim. Hadithi hii inatufundisha nini? Mafundisho ya hadithi hii ni kwamba swalatul magharibi isiswaliwe wakati wa giza, iswaliwe baada ya jua kuzama, watu wawahi mapema ili aweze kuimaliza swala au pate wakati wake uliokuwa sahihi. Kwa hivyo sasa kipimo hiki cha kwamba kumaliza swala aondoka mtu na sehemu ya chembe aiona, ndio kipimo ukienda nchi yoyote, sehemu yoyote, sio kipimo cha saa 12:30 mazoea uliojiwekea. Tuko pamoja eh? Haya. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na imepokewa kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema a'taman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, aliakhirisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. A'tama, aliakhirisha annabiyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhata lailatin, usiku mmoja, bil ishai, kuichelewesha swala ya Isha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliichelewesha Swala ya Isha. Hata dhahaba ammatul laili, anasema mpaka ukaondoka au ikaondoka sehemu kubwa ya usiku. Ai kathir, yani muda umekwenda mwingi kabisa, ama sio usiku wote, sehemu kubwa ya usiku ile ikaondoka. Haya, thumma kharaja, kisha akatoka Mtume. Kipindi hiki Mtume alikuwa nyumbani kwake hivyo, watu wapo msikitini, Mtume kaiakhirisha, paswaliwe paswaliwe paswaliwe, Mtume hatoki. Mama Aisha anasema thumma kharaja, usiku ulipokuwa mwingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, faswalla, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali na akawaswalisha wale watu waliokuwa wanamsubiria msikitini. Hakuna mwanaume aliokuwa na adabu mbaya zama hizo asema huyu mtu vipi naye huyu, tuswali tuondoke zetu bwana. Watu wana adabu zao zilizokamilika, wamelelewa wakaleleka, wanamsubiri imamu wao waje wapate fadhila ya kuswali nyuma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zama hizi angeachwa, unaleta matani we saa 3, 3:30 huonekani, uona kuja kushangaa unakutana msikiti wenyewe umepigwa la kufuli kabisa. Mtume bwana swalia hata nje hapo kibarazani, hakuna tatizo bwana, utatusamehe kwa leo. Sasa alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, waqala, na akasema, innahu, hakika si vinginevyo, la waktuha, huu ndio wakati wenyewe wa swala ya Aisha huu. Nyie mnaswali mapema ukimbilia kwenda kufanya mambo yenu. Huu ambao mnaona nimeakhirisha ndio wakati wenyewe. Laula an ashuka ala ummati, lau kama nisingeonea tabu kwa umma wangu, nisingeonea tabu kwa umma, basi swala ingeswaliwa usiku mkubwa. Tumeelewana? Tunajifundisha nini kwenye hii hadithi? Tunachojifundisha kwenye hii hadithi, kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunarudi pale pale, swala ya Aisha hakuiswali kwenye wakati mmoja. Hadithi za jana jamani, tulisoma hivyo, na leo pia yatufundisha hivyo hivyo kwamba kuna kipindi alikuwa ichelewesha, wakati mwingine awahi mapema. Sasa hii kaipeleka mpaka katikati ya usiku huko, halafu akaambia huu ndio wakati wenyewe wa swala ya Aisha, lau nisingeonea tabu kwa umma wangu. Kwenye neno hili lau nisingeonea tabu, ndiyo jambo muhimu ambalo sasa linaporudi kwa imamu kiongozi, yeye anatakiwa aiwahishe hii swala kwa sababu ya kuonea huruma watu. Ndivyo anavyotakiwa kuwaonea tabu watu, lakini wakati wake bora zaidi ni huo. Kwa hivyo imamu awe na huruma, waangalie wale watu na sasa hivi bwana ndio hivyo tena, washakusanyika wamechoka, basi ngoja tuswali leo, wamewahi. Kuwaonea huruma sio kwa pande zote, sio kwa upande mmoja tu wa kuwahi kila siku. Waonee huruma basi na wao waje wadiriki jamaa. Umeona palivyo hapo? Kote kote tunapata waonee huruma wadiriki jamaa, na waonee huruma pia wakikusanyika uwaswalishe ili waende wakapumzike. Lazima usome yale mazingira ya watu namna walivyo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ishtadda alharru, pindi likizidi joto, pindi litakapozidi joto, fa abridu bisalati, basi fa abridu, ingizeni katika wakati wa baridi, ingizeni swala katika wakati wa baridi. Fa abridu, ingizeni hiyo swala katika wakati wa baridi, wakati jua kidogo limepoa. Kwa mfano dhuhuri, Jua saa 6 kamili kwa kwetu hapa joto limekuwa kali, Mtume anasema basi msubirie kidogo jua lipoe. Na hapa tunajifundisha kwamba kumbe swalatu dhuhuri nayo vile vile wakati wake unaweza ukaangaliwa kwa maslahi. Wakati wa dhuhuri kwamba joto limekuwa kali, jamani tusogeze kidogo ili watu waweze kupata nafuu. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri, unayapanga mambo yake na kuangalia maslahi ya watu. Tunarudi pale pale, tuache mazoea, turudi kwenye ilmu. Ilmu kumbe inafundisha kwamba watu wanaweza wakaangalia kutokana na hali hii tufanye hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna shiddatal harri, kwa sababu joto kali, mkiona joto limekuwa kali sana, anasema min faihi jahannam, inatokana na kupumua kwa jahannam, ule mvuke wa jahannam. Faihi maana yake ni kule kufoka, ikiwa inafoka. Kama ukipika mfano, kuna baadhi ya mboga zile, basi namna hiyo unakuta kuna vitu vinapanda mpaka au maziwa vile yanavyopanda. Sasa jahannam nayo huwa inatamani kupata chakula, watu wenyewe ndo hakuna. Kwa hiyo ule mvuke ule unapotoka ndo hali ya joto mpaka huku duniani tunalipata. Halafu mtu anakuambia huo moto tunatuende tuko. Ni jambo kubwa, watu hawajui tu, lakini ni balaa zito. Hiyo inatokana na faihi ya jahannam. Faihi anasema mwandishi wa kitabu, aitanafasuha, kule kupumua kwake. Na ikipumua jahannam, habari yake mzito. Huwa kipindi hiki pia inatokea magonjwa yanakuwa mengi sana. Kipindi cha joto kali, ule mvuke ule unasababisha magonjwa. Kwa hivyo moja miongoni mwa hikima kwamba ipozeni swala vizuri ili msije mkapata hayo madhara yaliyozungumzwa. Kwa hivyo insha Allah, Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri. Kwa leo tukome hapo, twende kidogo kidogo, lakini tutafika hivyo hivyo, si haba. Inshallah, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan aljazaa. Assalamu alaikum wa afwa minkum.